Asifiwe.
Amen.
Baba, mimi na shuhuda kuu mbili. Shuhuda ya kwanza nilikuja Jumapili, nilikuwa nasumbuliwa na ganzi muda mrefu kidogo. Ukaniombea Jumapili, ile ganzi ikawa imeondoka na kuwashwa kwa miguu kumeisha.
Sawa. Ndio.
Sasa hivi nimevaa hizi simple nilizovaa.
Wow.
Yaani sisikii mwasho wowote wala ganzi kabisa.
Sasa hivi uko vizuri.
Niko vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo.
Yesu ni mwaminifu.
Amen. Shuhuda ya pili ni kama mwaka jana nahisi.
Ndio.
Nilikuwa yani mimi baba, mimi na familia kubwa.
Ni kweli.
Kwa kuna kipindi napitia magumu sana.
Ndio.
Sasa kuna siku hiyo ilikuwa Jumapili, nikaja hapa kanisani, sina hata hela.
Ni kweli.
Nimekuja kwa mguu na watoto wangu. Nimefika hapa, yani sina hata mia ambayo kwamba najua nyumbani nikifika nyumbani watoto wangu watakula. Sina hata mia. Nikawa nimekaa pale ibada inaendelea, yani nawaza kwanza nyumbani nafika na wapa nini watoto wangu.
Ndio.
Lakini nashangaa, yani namshangaa huyu Mungu.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa mitaa kama ile pale. Wakati unapita katikati ukaja mpaka pale nilipokuwa nimekaa. Ukaniangalia, afu ukafungua pochi, ukatoa shilingi 5,000 ya pamoja, afu ukanipa.
Ndio. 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 Ndio.
Ukaniambia shilingi 5,000 itafungua malango.
Ndio.
Nikachukua shilingi 5,000. Nikawaza Mungu kaniona jamani, maana hata sikuwa hata na mia. Nafanya biashara lakini siingizi pesa kabisa. Lakini kupitia shilingi 5,000 unipatia mimi.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi kikweli namshukuru Mungu baba. Nilikuwa na ofisi moja, sasa hivi na ofisi tatu.
Wow.
Hivi na kesho naanza kufungua ofisi nyingine ya 4 ambayo itakuwa mwenyewe.
Wow. Safi. Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana baba. Umenitoa mbali sana.
Amina.
Sana baba. Namshukuru Mungu.